Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Atokwa machozi mahakamani, mbunge wa Uganda Bobi Wine akiwa na hisia kali, huku baadaye akishtakiwa kwa kosa la uhaini. Mzozo unatokota kati ya Marekani na Afrika Kusini kufuatia matamshi ya Trump kupitia Twitter. Mipango ya mazishi aliyekuwa katibu mkuu wa Umoja Mataifa Kofi Annan yakiwa yanaendelea, viongozi mbalimbali waendelea kumkumbuka.
Ni mtu mvumilivu na mstahamilivu sana katika kuongoza na kusikiliza, maana ile kazi yenyewe kubwa, kazi kubwa sana. Hata mazungumzo ya Kenya alikuwa ni mvumilivu mpaka alipofikia mahali aliposema bwana, hapa ni
Lazima tuheshimiwe. Mvutano katika soka ya Uhispania. Wachezaji wa ligi ya Uhispania watishia kufanya mgomo kufuatia kupelekwa baadhi ya mechi za ligi nchini Marekani.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Mwanamuziki na mwanasiasa wa upinzani nchini Uganda Bobi Wine amefikishwa mahakamani kwa mashtaka ya uhaini kuhusu ghasia za uchaguzi. Hapo awali aliachiliwa huru katika mahakama ya kijeshi na mashtaka ya kuwa na silaha kinyume cha sheria yalifutwa. Tuhuma kwamba aliteswa sana kifungoni zimekanushwa na serikali ya Uganda. Marekani na nchi za Umoja wa Ulaya zimelalamika vikali kwa Bobi Wine kupelekwa mbele ya mahakama ya kijeshi. Watu wengi wa Uganda wanaona hilo ni jaribio la kumnyamazisha mpinzani mkubwa wa serikali ambaye alichaguliwa kuwa mbunge mwaka jana tu. Isaac Mumena anaarifu kutoka Kampala.
Court adjourns up to next week.
Bobi Wine akitokea kwanza hadharani baada ya siku 10 zilizopita na alitikisa. Mahakama ya kijeshi ndiyo kwanza yamemwachilia huru.
This court hereby terminates the proceedings against Honorable Robert Kyagulanyi.
Majeraha aliyopata kifungoni yalikuwa dhahiri, hakuweza kutembea au kusimama bila ya msaada. Wanajeshi wanatuhumiwa kumtesa. Rais Museveni anasema madai hayo ni habari za uzushi. Lakini Bobi Wine punde akajikuta mahakamani tena. Safari hii alikabili mashtaka ya uhaini na hakimu mkazi. Wengi hapa wanaamini yuko kizuizini kwa sababu ni mtu anayelalamika sana juu ya sera za Bwana Museveni. Wakuu wamemimina askari ili kuzuia maandamano ya kupinga Bobi kufungwa. Na hapa pia mtaani kwao Kamwokya, Bobi Wine alikulia hapa, kaka yake mdogo ananionyesha.
So this was his first room.
Hiki ndicho chumba chake cha kwanza. Kama unavyoona hakina madaa. Sasa kina vitu vingi kushinda kilivyokuwa.
When I speak to him, he sees that
Ninapozungumza naye anaona kuwa watu wa Uganda wanastahiki fursa zaidi, wana kipaji.
Kutoka hapo Bobi Wine aliweza kuanza maisha mapya na kuwa mfano katika utamaduni. Sasa anashindana na rais wa nchi. Ataendelea na vita hivyo kwa muda gani? Rais Museveni anatuhumiwa kung'ang'ania madarakani kwa ghasia, vitisho na nguvu. Bobi Wine na wengine wanadai kuwa wameteswa walipokuwa kizuizini.
Why would the president go all over the whole country in the last election we had over 300 rallies, political rallies being held, asking people to vote for me, and people vote for him.
Kwa nini rais anatembea nchi nzima kama anavyofanya uchaguzi uliopita? Kulikuwa na mikutano ya hadhara 300 kuwaomba watu wampigie kura, na watu wanampigia, na wagombea wengine wanatembea nchini na kuwaomba watu wawapigie kura, na watu wanawapa kura.
And other candidates go around the country, people ask to vote for me and they vote for them.
Tena tunasubiri matokeo ya uchaguzi.
And then we wait for announcement on the election.
Wafuasi wa Bwana Museveni wanasisitiza kuwa yuko madarakani kwa sababu anaungwa mkono na watu. Wafuasi wake walifurahi sana kumwona angalau kutoka gereza ya kijeshi, lakini nyota huyu anajifunza haraka kwamba njia mpya aliyochagua kufuata ina mitihani yake. Lakini anapingana na mfumo ambao umekuwa madarakani kwa karibu umri wake wote. Isaac Mumena, BBC, Kampala.
Na hayo yakiwa yanaendelea hapo Uingereza, kumekuwa na maandamano pia kutaka Rais Museveni kumwachia huru Bobi Wine na wenzake waliofungwa. Nilikuwepo katikati ya jiji la London mapema leo. Niko nje tu ya 10 Downing Street ambayo ni makazi na vile vile ofisi ya waziri mkuu wa hapa Uingereza. Hapa wamekusanyika raia mbalimbali kutoka nchini Uganda wanaoishi hapo Uingereza, na si Waganda peke yao, vile vile wengi kutoka Afrika Mashariki. Na kikubwa wanasema Free Bobi Wine, yani Bobi Wine aachiwe huru. Kama pale unaona mabango ameshika Free Bobi Wine, mwachie Bobi Wine awe huru. People power, kwa maana kwamba nguvu ziko kwa watu. Kule juu vile vile wanasema enough is enough, yani wametosheka, hawataki tena. Ndio kwanza shughuli imeanza na wengine wengi wanazidi kumiminika. Wote wanasema zaidi, wanataka demokrasia, wanataka Bobi Wine aachiwe huru. Na vile vile basi hapa nakutana na watu wengine ambao nitazungumza nao. Wote kama mnavyoona, wanawake kwa wanaume. Huyo unamsikia anapiga kelele freedom of speech, yani uhuru wa kujieleza ndicho ambacho wanataka. Na basi nitazungumza na watu wachache kama nilivyosema. Niko naye hapa mmoja ambaye amekuja naye ana maoni yake jinsi ambavyo anahisi. Kwa nini uko hapa? Nini ambacho unapigania?
Tuko hapa kwa juu tunataka kutosha Museveni. Museveni watu wanateseka sana, anafunga watu wote wanapinga yeye kwa kugeuza government yake, anawafungia bule, wengine wanaua. Sasa tunataka atoke kwa kiti kabla vitu havijakuwa vibaya. Sasa we are here, tuna demonstrate kwa hii nchi, kwa juu hii nchi iko na democracy nzuri sana, inatusikia, na tena ndio nchi yenye ndio colonize yetu. Hawa ndio mama yetu, ndio baba yetu, ndio maana tuko hapa.
Na wewe kwa nini unahisi, na wewe kwa nini uko hapa?
Mimi nimekuja nchi karibu sasa miaka 7. Nimetoka kwa jeshi ya Museveni. Mimi nilikuwa mpiganaji kutoka miaka 82. Nimpigana na Museveni, tumekuja hapa Kampala, tumekomboa Uganda, tumekuwa wanajeshi wake, lakini nimemuona iko tofauti. Ana mambo ya kilugha na watu ambao wake wale ambao wanafanya katikati pamoja na yeye ni watu ambao kabila yake wote. Sisi Waganda wote, mimi natoka kwa Uganda, mimi natoka Uganda, ni Muganda. Sasa kabila yetu yote hawapewe chewe kwenye jeshi, wanafukuzwa kwenye jeshi, wengine wamepumzishwa bila kulipa pension au.
Na nyie mko huku ughaibuni au Ulaya, mnadhani Museveni mnayoyataka atayasikiliza?
Tumemchoka kwamba watu wote wamekwisha siba mambo ya Museveni.
Ni hayo ambayo baadhi ya watu na maoni yao kuhusiana na swala hili la Bobi Wine kuachiwa huru, na wengine wengi ambao wako takriban 30 wamefungiwa. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Waziri wa Uingereza anayesimamia kujitoa kwa Uingereza kwenye muungano wa Ulaya, Dominic Raab, ametoa wito kwa watu kuwa watulivu, huku serikali ikijitayarisha kutoa ushauri juu ya kitu gani cha kufanya kama makubaliano hayatofikiwa na muungano wa Ulaya wakati Uingereza itakapojitoa mwezi Machi. Bwana Raab alielezea BBC mashaka yasikuzwe kupita kiasi. Kiongozi wa Israel Benjamin Netanyahu anasema anataka kujenga uhusiano wa karibu na nchi za Ulaya Mashariki pamoja na zile za Baltic ili kupambana na kile alichokiita mwenendo usio wa kirafiki siku zote wa muungano wa Ulaya. Aliyasema hayo kabla ya ziara yake ya kwenda nchini Lithuania. Alisema anakusudia kupata mizani ya kidiplomasia ili kuendeleza uhusiano mzuri zaidi na muungano wa Ulaya. Na matangazo yetu basi ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Mwanamuziki na mwanasiasa wa upinzani nchini Uganda Bobi Wine amefikishwa mahakamani kwa mashtaka ya uhaini kuhusu ghasia za uchaguzi. Serikali ya Afrika Kusini imesema matamshi aliyotoa Donald Trump kupitia mtandao wa Twitter kuhusu juhudi za kufanya mageuzi katika sekta ya ardhi ni ujumbe wa kupotosha. Afrika Kusini imesema itatafuta ufafanuzi zaidi. Thamani ya randi ya Afrika Kusini ilishuka baada ya tweet ya Bwana Trump. Rais Cyril Ramaphosa ameliambia bunge lake kuwa nchi hiyo itaongeza kasi ya kufanya mageuzi katika sekta ya ardhi. Mwandishi wa habari wa BBC Omar Mutasa anatuarifu zaidi.
Kwa mara nyingine tena, Donald Trump ameandika ujumbe ambao umeleta utata kupitia Twitter. Wakati huu ni kuhusu juhudi za Afrika Kusini kufanya mageuzi ya umiliki wa ardhi.
Rais wa Marekani amedai wakulima wazungu wanauawa kwa kiasi kikubwa na kuwa serikali ya Afrika ya Kusini imeanza kuchukua umiliki wa ardhi. Lakini hayo si kweli. Kwa mujibu wa muungano wa wakulima Agri SA, idadi ya matukio ya mauaji ya wamiliki wa mashamba imepungua katika miongo miwili. Wakulima 66 waliuawa mwaka jana ikilinganishwa na kiwango cha wastani cha watu 18,000 kwa mwaka. Serikali ya Afrika ya Kusini imetupilia mbali matamshi hayo na kuelezea kama mtazamo finyo ambao unaweza kuigawanya nchi. Pia imesema mabadiliko kwa sehemu ya katiba ambayo ingeweza kuruhusu urithi wa ardhi bila malipo bado haujakamilika. Rais wa Afrika ya Kusini Cyril Ramaphosa alitumia muda mwingi siku ya Jumatano katika kikao cha bunge akijibu maswali ili kuondoa hofu kuhusu swala hili.
The acceleration of land redistribution
Kasi ya suala la kugawa ardhi ni muhimu, sio tu kubadili historia isiyokuwa na haki, bali pia kuleta wakulima zaidi katika sekta ya kilimo na kutenga ardhi zaidi kwa ajili ya kilimo.
necessary not only to redress a grave historical injustice, but also to bring more producers into the agricultural sector.
Chama cha upinzani cha Economic Freedom Fighters kimekuwa kikiongoza mjadala kuhusu mageuzi katika sekta ya ardhi nchini Afrika ya Kusini.
Death is the first price we are prepared to pay. The second price we are prepared to pay for this land is poverty.
Kwanza tuko tayari kufa. Kingine ambacho tuko tayari kujitolea katika ardhi hii ni ufukara.
They will close
Lakini kama kuna imani kali na sio maneno matupu na kura za maoni, hivyo lazima tujitayarishe kwa kila kitu, ni vita.
But if there is a conviction, then we must be prepared for everything.
Kwa raia wa Afrika ya Kusini, hili ni swala linalozua hisia kali.
It's a war.
I'm saying it's typical of Trump. I'm not surprised that comes from Trump.
Nasema huyo ni Trump.
If it was somebody else, I'll be shocked.
Sishangai inatoka kwake. Ingekuwa mtu mwingine ningeshangaa.
But with Trump, you don't have to take anything he says with a pinch of salt.
Anachosema Trump wakati mwingine hauchukulii kwa makini. Hakuna mtu anauawa hapa kama unavyoona.
Here we are, no killings, as you can see.
I feel that Trump shouldn't be involved in what happens in South Africa.
Nahisi Trump hatakiwi kujihusisha na kinachotokea Afrika Kusini.
He shouldn't dictate what happens in our country.
Marekebisho ya katiba kuhusu mageuzi katika sekta ya ardhi yamezua mjadala muhimu katika nchi inayotafuta kukabiliana na udhalimu wa zamani. Litakuwa swala mwiba kwa muda. Omar Mutasa, BBC, Johannesburg.
Kwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Kofi Annan alifariki dunia akiwa na miaka 80. Rambirambi kutoka viongozi mbalimbali zilimiminika kwa wiki nzima hadi sasa. Miongoni mwa watu ambao alishirikiana nao katika kazi zake ni rais wa zamani wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete. Karibu sana mheshimiwa. Labda kwa kuanza tu, Kofi Annan alikuwa mtu wa aina gani?
Well, Kofi Annan nilivyomfahamu mimi kwamba alikuwa ni mtu mpole kwa maana ya silka yake, kwamba anazungumza polepole, anazungumza taratibu, lakini alikuwa mtu makini. Alikuwa mtu makini anayehodari sana wa kuchagua nini cha kusema na nini asiseme. Lakini pia kwa jambo ambalo aliloliamini alikuwa ni hodari sana wa kulifuatilia mpaka kuhakikisha kwamba linafika pale mnapopakusudia. Alijali sana maslahi ya watu wa Afrika.
Kwa sisi wengine ambao tunakumbuka wakati ule wa kusuluhisha kule nchini Kenya kati ya Mwai Kibaki na Raila Odinga. Sijui wewe, nakumbuka uliingia baadaye, hali ilikuwa vipi wakati huo?
Yeye ndio aliongoza lile jopo la viongozi akiwemo Rais Mkapa, Mama Graca Machel, kujaribu kutafuta usuluhishi kwa pande zilizokuwa zinahasimiana pale Kenya. Waliendelea na wakafika mahali wakaona kwamba na mie niingie kidogo niweze kusaidia pale ambapo wamefika mahali kwamba wako pande zote walikuwa hawaelewani, wameshindwa kupata ufumbuzi. Rais Mkapa akanipigia simu akanieleza kwamba ni vizuri ukaja hapa, hasa ubishi ulikuwa kwenye swala la nafasi ya waziri mkuu ambayo alikuwa anakusudia apewe Raila, lakini iwe na majukumu gani, iwe na mipaka gani na ifanyike kwa namna gani. Hapo ndipo alipokuwa panaleta utata.
Kwa kifupi, katika sakata lote hilo, Kofi Annan unaweza ukamwelezea nafasi yake ilikuwa ipi hasa katika sakata lote hilo?
Nafasi yake kubwa kwa sababu yeye ndio aliyeongoza ile shughuli yote toka wameanza, maana wamekubaliana mambo mengi sana.
Bara la Afrika na uwanda wa diplomasia kwa ujumla watamkumbuka vipi Kofi Annan?
Mimi nadhani kwanza kwa Waafrika ni kukumbuka tu kwamba tumepata Mwafrika mwenzetu, maana tulikuwa na Boutros Boutros Ghali aliyetokea Egypt, ambaye naye alipotaka kipindi cha pili Wakubwa wakamkataa, hasa Wamarekani. Wamarekani walipokataa, likaja wakati tuna mkutano wa OAU wakati ule Yaounde, Cameroon. Likaja lile swali pale. Kwa viongozi walipozungumza wakasema, anasikiliza. Miaka yote hii ni mara ya kwanza kwa Mwafrika anapata mtu kutoka bara la Afrika anapata nafasi ya katibu mkuu. Leo kwa nini hasipate kipindi cha pili kama ilivyokuwa anapata wengine? Kwa hiyo Afrika wakasema kama Wamarekani hawataki, lakini sharti letu sisi la kukubali ni kwamba nafasi hiyo lazima apate Mwafrika mwingine. Kwa baada ya pale ndio Wamarekani wakakubali hiyo sasa compromise hiyo kwamba okay fine, sisi Boutros Ghali hatumtaki, lakini tunakubali hiyo raia ya Waafrika. Na maana Waafrika wakasema kwa sababu tunaikubali raia ya Afrika. Ndio sasa akapatikana Waafrika wakati ufikiwa, ndio akapata Kofi Annan. Kwa hiyo la kwanza ni fahari hiyo kwetu sisi Waafrika wa kusini mwa jangwa la Sahara kupata Mwafrika kutoka kusini mwa jangwa la Sahara kwa katibu mkuu. Lakini kama nilivyosema, alikuwa mtu makini, mtu mpole, lakini mtu makini. Upole wake ni katika kuzungumza. Maana mimi nazungumza haraka, Kofi Annan anazungumza taratibu. Lakini la pili ni kwamba alikuwa ni mtu mvumilivu na mstahamilivu sana katika kuongoza na kusikiliza. Maana ile kazi yenyewe kubwa, kazi kubwa sana. Hata mazungumzo ya Kenya alikuwa ni mvumilivu mpaka alipofikia mahali aliposema, bwana, hapa nilipofikia sasa tunakwenda sasa tunazunguka tu. Lakini ni uvumilivu na ustahamilivu aliyokuwa nao. Alafu ni mwanadiplomasia makini kweli kweli, mwanadiplomasia wa daraja la juu sana, manake kwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, alafu una mataifa yale makubwa, mababe yale. Una Marekani kwenye GLP5 inaitwa, una Marekani, una Uingereza, una Ufaransa, una Urusi na Wachina. Jambo linawezekana likawa linaonekana liko sawa sawa tu, lakini mmoja wapo akiwa anaona hali maslahi yake ama rafiki yake anasumbuka, anaamua tu mimi sitaki, akikataa tu. Sasa namna gani ya kunavigate? Unaona alivyojaribu ule, alijaribu kuzuia vita vya Iraq sana lakini Wamarekani wakaamua kuendelea tu. Kwa hiyo unajua ni kazi ngumu, lakini ameweza kuifanya vizuri, amemaliza kwa heshima. Nadhani ni jambo la kwa sisi Afrika ni fahari kubwa kwamba tulipata mtu alituwakilisha vizuri wa Afrika wa kusini mwa jangwa la Sahara.
Ni Rais mstaafu wa Tanzania Jakaya Kikwete. Hii ni Dira ya Dunia. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa moja kwa moja viwanjani. Dayo.
Asante Zuhra. Tuanze habari za uhamisho na usajili. Victor Osimhen wa Nigeria amejiunga na klabu ya Ubelgiji ya Charleroi kwa mkopo wa msimu mzima kutoka klabu ya Ujerumani Wolfsburg kutoka juhudi za kutafuta kucheza kikosi cha kwanza cha soka. Mshambuliaji huyo wa miaka 19 alijiunga na Wolfsburg mnamo Januari mwaka 2016, lakini amechezea klabu hiyo mara 16 pekee, hasa kutokana na majeraha. Kukosa kucheza mechi hizo basi kulimsababishia kukosa kujumuishwa katika kikosi cha Nigeria cha Kombe la Dunia. Osimhen ndiye aliibuka bingwa wa mabao mengi zaidi kwa Nigeria ilipotoa ushindi wa Kombe la Dunia la wachezaji wasiozidi miaka 17 mnamo mwaka 2015 akiwa na magoli 10. Mchezaji mwingine anayetazamiwa kuhama ni winga wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Yannick Bolasie. Kwa mujibu wa meneja wa klabu ya ligi ya daraja la kwanza Villa, Steve Bruce, mchezaji huyo wa miaka 29 anajiandaa kujiunga na Villans kwa mkopo kutoka klabu ya ligi kuu ya England Everton. Wachezaji wa ligi kuu za Uhispania wametishia kufanya mgomo kama jibu lao kwa mipango ya shirikisho la soka La Liga kupanga mechi moja katika kila msimu ichezewe nchini Marekani. Wawakilishi kutoka vilabu vyote 20 walikutana na muungano wao hapo jana, akiwemo nahodha wa Real Madrid Sergio Ramos na nahodha msaidizi kutoka Barcelona. Mkataba wa miaka 15 uliafikiwa wiki iliyopita kati ya La Liga na kampuni ya kurusha matangazo ya Marekani kupeleka mechi hizo nchini humo. Muungano wa wachezaji unasema kwamba hawakushauriwa na wameshangazwa sana kwa maslahi yao kwamba hayakuzingatiwa, ilhali wao ndio wahusika wakuu. Javier Aguirre amemuita kuchezea mafarao mshambuliaji wa kati Ali Ghazal katika mechi yake ya kwanza kama kocha wa Misri. Ghazal hajacheza timu hiyo kwa zaidi ya miaka 4. Aguirre alipokea usukani wa timu hiyo kutoka kwa kocha kutoka Argentina Hector Cuper ambaye aliondoka baada ya kombe la dunia mwezi Juni. Mafarao hao wanawakaribisha Niger katika mechi ya kufuzu kombe la taifa bingwa Afrika mnamo Septemba. Misri wanatafuta kujikomboa baada ya kupata pigo la aibu na kupoteza mechi zote tatu katika awamu ya makundi kombe la dunia. Timu nyingine iliyofuzu ni Swaziland kutoka kundi J, ambapo nchi mbili za juu zaidi ndizo zinafuzu kwenda Cameroon.
Na ni hayo basi katika michezo. Sasa kwake Zuhra.
Shukran sana Dayo Yusuf. Na sasa hapa jijini London kumekuwa na makumbusho kuadhimisha siku ya kimataifa ya kukumbuka utumwa na athari zake. Shughuli hiyo huwa chini ya shirika la kimataifa la UNESCO. Baraza la jiji la hapa London limekuwa na maonyesho ambayo yamevutia wengi. Dina Gahamanyi alishuhudia shughuli hiyo.
Keep your mouth shut for too long and your breath will stink.
Hotuba, ngoma na muziki ndiyo mtindo unaotumiwa na wakazi wa London katika maadhimisho ya kumbukumbu ya waathiriwa wa biashara ya utumwa iliyofanyika kupitia bahari ya Atlantic. Shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO huadhimisha kumbukumbu ya biashara ya utumwa na kusitishwa kwake tarehe 23 Agosti kila mwaka kwa heshima ya wale waliopigania uhuru. Siku hii inaadhimishwa kwa kuzingatia mapinduzi ya Haiti ya mwaka 1791. Mapinduzi haya ndiyo mapinduzi yaliyofanikiwa zaidi kihistoria dhidi ya utumwa, yaliyowezesha Haiti kuwa jamhuri ya kwanza ya watu weusi mnamo mwaka 1804. Uasi huu ulikuwa moja ya mambo yaliyowezesha hatimaye kukoma kwa biashara ya utumwa. Nchi nyingi zilikuwa na mchango katika kuanzishwa na kuendelezwa kwa biashara ya utumwa, ikiwemo Uingereza ambayo uhusika wake ulidumu kwa takribani miaka 200. Kwa mara ya kwanza, meya wa London Sadiq Khan ameandaa kumbukumbu hizi katika ukumbi wa ofisi zake City Hall kwa ushirikiano na jamii ya Windrush waliotoa heshima zao kwa wale walioteseka na kutambua athari za biashara ya utumwa kwa jamii za Waafrika.
One of the things that I've been keen to do as the mayor is to African Londoners.
Ni muhimu sana tukumbuke waathiriwa wa biashara ya utumwa kupitia bahari ya Atlantic ambao wengi wamekuwa wakiishi na kumbukumbu zake kwa miaka mingi.
And what's clear to me is there are Londoners who understand the history of slavery and how cruel it was, but also many Londoners who don't. And I'm really keen to make sure we educate ourselves about London's history.
Ulikuwa ni ukatili mkubwa ulioandaliwa. Nadhani ni uhalifu dhidi ya binadamu.
We enjoy the fruits of this great city because of slavery, actually.
Tunawakumbuka watu waliokuwa jasiri na kukumbuka taarifa zao.
One of the reasons we are a great city is because of slavery. We've got to understand that.
Hii ni historia.
Lakini kwa zaidi ya miaka 200 tangu kusitishwa kwa biashara ya utumwa nchini Uingereza, jumuiya iliyoandaa kumbukumbu hizi inataka historia ya maafa ya utumwa isikumbukwe tu bali ijadiliwe pia.
Nadhani ni muhimu sana watu waifahamu biashara ya utumwa kupitia bahari ya Atlantiki. Si sawa na maafa mengine kama yale ya Holocaust. Hatuna mafunzo juu yake shuleni, na kuna usemi usemao ukiwa na ufahamu unaelewa, na ukielewa utakuwa na huruma.
Hii ni nembo ya Sankofa, neno la Ghana linalomaanisha kurudi nyuma na kuichukua. Kwa kawaida neno hili hutumika kuwakumbuka waathiriwa, lakini kwa sasa neno hili huenda likatumiwa kuwakumbuka mamilioni ya Waafrika waliouzwa na kuteswa katika biashara ya utumwa. Miaka mamia kadhaa tangu kuvunjwa kwa biashara ya utumwa kupitia bahari ya Atlantic, athari za kijamii, kiuchumi na kisiasa bado ziko. Utumwa wenyewe bado ni tatizo, huku mamilioni ya watu wakiendelea kutumikishwa kama watumwa kote duniani. Matukio kama haya husaidia kutoa mwanga zaidi juu ya kipindi cha giza kilichopita na kutoa fursa ya ufahamu juu ya athari zake zilizosalia. Dina Gahamanyi, BBC.
Na basi itabidi tukomea hapa Zuhra, sio?
Naam.
Mimi naitwa Dayo Yusuf, kwaheri.
Kabisa. Mimi ni Zuhura Yunus kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mlale unono. Leo ni